Yes, boys and girls, as I told you kwamba leo kwenye Spotlight ya kwetu leo ya Jumatatu hii bwana, nitakuwa na msanii kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava na anafanya vizuri sana. Na nikwambie tu, speaking about mkoa wa Mbeya. Sasa hivi Mbeya bwana, unajua miaka ya nyuma hasa kwenye mambo ya burudani huko tulikuwa tunazoea mambo ya kaskazini huku ndo unakuta kuna watu maarufu maarufu. Ukitoka kaskazini ukija Shinyanga Shinyanga, Mwanza huku utasikia kina Fidio, kina Yankila, sijui kina nani. Ila sasa hivi bwana, nikikwambia nitajie watu maarufu wa Nyakyusa ambao unawajua, yaani huwezi kubabaika. Utaanza Boni Mwaitege, sijui utakuja sijui mwimba hip hop nani yule da hizo business, mara utakuja sijui Chief Godlove na wengi na wengi. Lakini leo ninaye kijana kutokea Mbeya na tutaenda kupiga story nyingi sana, lakini kitu kizuri anafanya mziki na mengi sana tutaenda kuongelea hapa leo kwenye Spotlight. Bwana nikukaribishe sana. Huyu hapa anaitwa Melody, jina lake la mwisho, lakini nataka ajitambulishe mwenyewe jina lake kamili anaitwa nani. My brother, karibu sana kwanza kwenye Spotlight.
Yeah, shukrani sana.
Uko poa?
Niko safi.
Bwana, kwa majina yako kamili kabisa unaitwa nani mwanangu?
Mimi kwa majina naitwa Samba Melody.
Samba Melody, kama Jay Melody.
Yeah. Yeah.
Au hii Samba Melody imetokana na nini hasa, labda kwa mtazamaji ambaye anaangalia anatamani kujua hicho kitu?
Samba Melody for the first time mimi nilikuwa natumia Samba kama Samba tu.
Yeah.
Lakini nikapata tag kutoka kwa watu kwamba kitu ambacho nakifanya au the way unavyoimba sisi tunapenda sana na melody ambazo ni unique.
Una melody kali.
Kwa yeah, ambazo ni unique. Kwa hiyo akaamua ni bless wao kwamba niwe naitwa Samba Melody. Kwa hiyo nikasema da, isiwe shida, tuondoke na hii.
Kipindi hiko Jay Melody ameshakuwa star tayari.
Ashakuwa star tayari.
Sasa wewe ukuwaza kwamba da, kama unajua huko tayari jamani kuna Jay Melody, mimi tena nijiite Samba Melody, tuongee nao pale Tanzania pale.
No, ilikuwa ni blessing tu kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba yeye ana upande wake na mimi na upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba kwenye kitu ambacho nakifanya kwa upande wangu kina nguvu yake, kwenye kitu ambacho nakifanya kwa upande wake kina nguvu yake. That's why nikaona ni sahihi kwa upande wangu, kwa sababu Jay Melody hajawa yeye mwenyewe Melody, kwa sababu kuna kina Blues Melody, kina nani. Yeah, hivyo.
Sawa. Samba Melody kutokea Mbeya.
Yeah. Yeah.
Mbeya unatokea sehemu gani pale mwanangu?
Mimi natokea Uyole Mbeya.
Uyole.
Yeah.
E bwana, so sasa hivi upo Dar, ndo mara yako ya kwanza kufika Dar au ikoje sasa?
No, sio mara yangu ya kwanza kufika Dar kwa sababu huko nyuma nilikuwa nafanya attempt nyingi za kuja Dar es Salaam kujitafuta kimuziki, lakini nadhani itakuwa kama somo ya tatu ya nne.
Sawa. Mziki unaofanya mziki wa aina gani? Mtu ambaye anajiuliza pale labda huenda Samba Melody anaimba huyu atakuwa mbanapua. Huyu aweze kuwa mwana hip hop akajiita Samba Melody.
Yeah.
Ni hicho ambacho unachofikiria huenda na mtazamaji afikirie hicho au?
No. Mi niko flexible kufanya kila aina yoyote ya muziki kwa sababu mi naamini kwamba niko na pure talent kabisa.
Okay.
Kwa hiyo niko flexible kufanya aina yoyote ya muziki kutokana na mazingira yatakapokuwa yananitaka mimi nifanye kitu fulani kwa wakati huo.
Kwa hiyo unafanya hip hop?
No, hip hop sifanyi. Ila ikitokea kwamba kwenye mazingira fulani nitakiwa nifanye hip hop, of course naweza nikafanya hip hop.
Unaimba. Kwa hiyo unafanya muziki gani?
Mimi nafanya muziki wa Bongo Flava nikichanganya na Afro pop na aina nyingine ya muziki.
Okay. Sawa, jina la Mbanapua au Abanapua limekuwa jina fulani hivi la miayusho sana wasanii ambao mnaoimba, wazee wa melody wenyewe mnapokuwa mnaitwa Mbanapua.
Yeah. Yeah.
Wewe mtu akikwambia wewe Mbanapua, kumbe inakuwa inakukata kiasi fulani au unakuwa unaielewa kutokana na watu wengi wanakuwa wanaita hivyo nyinyi waimbaji, au unakuwa unalipokeaje jina ukiambiwa wewe kumbe Samba wewe Mbanapua wewe?
Yeah. Na labda niseme kitu kimoja, kwangu mimi siwezi nikachukulia vibaya kwa sababu mimi sibani pua.
Okay.
Ili ingekuwa labda mimi na bana pua ninavyoimba sijui nafanya nini, of course ningechukulia kwenye ukubwa huo.
Okay.
Lakini kwa sababu mimi sifanyi hicho kitu, ndio maana mtu akiniambia kitu ambacho mimi sikifanyi akinihusu, of course siwezi nikaumia hata mara moja, kwa sababu naamini hicho kitu sikifanyi. Yeah.
Samba Melody.
Yeah.
Unaweza ukatupa vimelodi fulani hivi huku tunaendelea na interview ili Mtanzania na mtazamaji pia wa ST Bongo wa Spotlight aweze kuelewa bwana, leo kumbe tuko na chuma hichi kutokea Mbeya bwana.
Yeah.
Kyela huko, si ndio?
Mimi mzee Uyole.
Uyole I mean.
Yeah.
Bwana kwa nini imejaa imenikaa Kyela bwana, watu wa Kyela salamu zenu.
Yeah.
Twenzetu mwanangu, nipe kidogo vimelodi hapa.
Okay. Wangu njiwa, rudi usipeleke salamu, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wenzangu.
Wewe.
Wangu njiwa, rudi usipeleke salamu wewe, aliyekuwa wangu sasa amebebwa na wengine.
Hatari.
Ameniacha magharibi, yeye yuko mashariki. Amezipenda lupia, ameniachia ziki. Ayoyo. Yeah.
Hatari sana Samba Melody.
Yeah, mzee.
Wewe unamwambia njio asifanyaje?
Asipeleke salamu.
Wakati Diamond kwenye Msumari alikuwa anamwambia njoo apeleka salamu. Alafu hii mbona kama hii si mistari ya Mondi au ikoje kwenye Msumari, ngoma mpya ambayo mimi naijua ya Msumari?
Apeleke salamu. Ah, no,
Mnarudia sana mistari, mnakopiana sana wasanii au?
hii ni nyimbo yangu ya Njiwa. Hata ukiangalia kwenye range mimi nilikuwa nimetoa hii nyimbo miezi miwili iliyopita. Lakini ukiangalia Msomali ya Diamond ina wiki kadhaa.
Ah, kabla ya Diamond.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ngoma yako imetoka kwanza kabla ya kwake.
Yeah.
Sometimes unakuwa unajisikiaje hasa unapokuwa umetumia baadhi ya mistari alafu unakuta msanii mkubwa kama huyo ametumia?
Of course, kwangu mimi
Nyinyi ndo mnaoshushaga nyinyi nyimbo za wasanii wakubwa nyinyi. Huyo amenipiga, huyo amenikopi, mnapiga pale copyright YouTube mnazishusha.
of course mimi inanikata sana, inanikata sana. Afu kwa upande wa pili pia inaniongezea nguvu kwamba kile kitu ambacho nakifanya ni kitu ambacho ni kikubwa. Ila sometimes inanikata kwa sababu hata nikisimama kwenye uzani wa watu, labda kazi yangu na kazi ya Diamond inapelekwa mbele, watu waanze kujaji ni nani aliyechukua mistari kati ya hawa watu wawili. Of course mimi nitaonekana ni mkosaji kutokana na ile legacy ambayo Diamond ameitengeneza. Lakini kwa namna ya pili pia inanipa nguvu sana kwamba hii kitu ambacho mimi nakifanya kinaangaliwa na watu wengi sana. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine kwamba wewe mwenyewe ungekuwa na vinguvu fulani ambavyo kidogo unaweza kupiga competition na Diamond, ungemkazia kwamba Diamond ujue hii mistari kama ya kwangu hivi au?
No, sifikiri hivyo kwa sababu kama msanii pia anaelewa kwamba ukiwa studio kuna mwingiliano wa vitu vinaweza vikatokea kati ya msanii namba 1 na msanii namba 2, hata msanii namba 3 pia. Mnaweza mkafanya kitu kimoja hata bila nyie kuweza kufanya nini? Kukutana, kwa sababu naamini hamna kitu ambacho ni kipi ambacho tunakifanya sana kwenye muziki. Melodies ni zile zile, maneno ni yale yale. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kilitokea mimi naweza nikachukulia kama ni mistake tu ya kawaida ambayo ilitokea. Siwezi nikakaza kwamba Diamond alichukua mstari yangu, sijui alifanya nini kitu changu, no. Mimi nachukulia kulikuwa na mwingiliano wa melodies, kulikuwa na mwingiliano wa maneno, and that's why kila kitu kiko clear kabisa.
Ni mtu gani maarufu huenda hata huenda sio msanii lakini anafanya vizuri kwenye upande wake wa huo maarufu hata huo ustaa wake, na anatokea Mbeya, ambaye kwa engo nyingine wewe unafurahi sana, unaona huyu mshikaji unajua anatutangaza vizuri watu wa mkoani Mbeya, yani hata kama hatujafikia level hizo, lakini kwa namna moja namna nyingine huyu kabila letu huyu anatangaza vizuri sana, unafurahi pia hata uwepo wake. Nani?
Of course, wako wengi sana, wako wengi sana.
Hata wawili tu mwanangu.
Wako wengi sana, lakini mimi naweza nikaongelea kwa upande wangu
Yeah.
kuna msanii ambaye anaimba nyimbo za asili, anaitwa, ni kikundi wanaitwa Mwiduka Band. Of course ni watu ambao mimi kwa namna ya kwangu ninavyofikiria mimi nadhani ni watu ambao wanawakilisha vizuri sana ile jamii ambayo mimi natoka. Unaona, jamii ya Kisafwa.
Okay.
Nahisi wanawakilisha vizuri sana and that's why nawapaga shout sana, nawapa pongezi sana kwa sababu sisi kama tulikuwa backward kidogo, kwa wao wamekuja kidogo kwenye
Kurepresent vizuri mkoa.
kurepresent vizuri na wana represent vizuri na wanafanya poa kweli kweli.
Mtu ambaye kimjini mjini anajulikana, yani ukimtaja jina lake watu hawafikirii sana, ambaye ni kabila lake ni Mnyakyusa, ni nani ambaye unamkubali pia?
Chief Godlove.
Chief Godlove.
Yeah.
Okay.
Yeah, Chief Godlove, japokuwa mimi na yeye tunatafutiana nini? Yeye ni Mnyakyusa, mimi ni Msafwa. Yeah.
Lakini wote mnatokea Mbeya.
Watu tunatokea Mbeya, yeah.
Kitu gani unapenda kwa Chief Godlove?
The way anavyojiexpose, the way anavyokuwa mstari wa mbele kusaidia watu, the way anavo tuseme the way yeye alivyojiexpose yeye mwenyewe, pia the way anavo encourage watu kufanya vitu vya kimaendeleo na vitu vingine kama hivyo. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye yuko mstari wa mbele sana kuinspire watu. Yeah.
Hivi na wewe mwenyewe ni mmoja kati ya wale ambao walijiulizaga hivi Chief Godlove anafanya kazi gani? Hizi hela hizi anazipataje?
Mimi siwezi nikafuatilia hicho kitu kwa sababu sijawahi kujiuliza.
Ulishawahi kujiuliza hicho? Lakini unajua michongo anayoifanya Chief.
Sijawahi kujua hata michongo ambayo anafanya na sijawahi kujiuliza kwa sababu naamini kwamba sio vitu ambavyo vinaweza vikawa kwenye seko yangu kwa kuanza kujiuliza huyu anafanya kitu gani, anafanya kitu gani, anafanya kitu gani. Kwa sababu kila mmoja ana vitu vyake, ana plani zake, sijui ameanzia wapi. Kwa unapomuona hapa alipo, lazima ni respect kitu ambacho amekifanya kwa sababu hamna kitu ambacho kinaanza kikiwa juu. Lazima kuna misingi ambayo alikuwa ameitengeneza chini na mpaka amefika pale juu. Kwa hiyo sioni.
Hivi labda uniibie hii siri kwa wakazi wa Mbeya kule kuna sijui kimila zaidi natamani kujua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mizimu ambayo ukiomba vizuri ukienda nao sawa, sijui ukifanya mambo ya kafara unaweza ukafanikiwa kimaisha, yani ukapata pesa, yani ukawa tajiri, yani ukatoboa kama vile Chief Godlove, ambapo watu wengine wanasemaga yeye wanaamini mali zake anazipata kutoka kwenye mizimu huko na vitu kama hivyo. Kuna hiyo mizimu huko Mbeya?
Ni namna kila mmoja anavyoamini. Of course mimi kwenye jamii yangu ambayo natoka, mimi ni mtu ambaye namwamini Mungu, lakini siwezi nikasahau pia sehemu ambayo natoka, culture ambayo nilikuwa nimekulia, the way ya mababu zangu na wazazi wangu walivyokuwa naabudu.
Ambapo Mbeya huko. Ndio.
Kwa Kwa hiyo naamini kila mmoja anavyoamini yeye inaweza kawa hivyo. Unaona?
Mbeya hiyo mizimu ipo ya kufanya ufanikiwe, una mahela mengi?
Vipo hivyo vitu, vipo hivyo vitu.
Ipo hiyo mizimu?
Kwa sababu kama yeye anakwambia kwamba anafanikiwa kutokana na hivyo vitu, hayo mpinge.
Eh.
Yo, lazima atakuwa anafanikiwa kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo mimi sina room yoyote ya kumpinga kufanya nini wala nini. Yeah.
Wewe ujihusishi nayo hiyo mizimu labda kuiabudu kwa njia moja ama nyingine?
No, niwe mkweli.
Kwa nini unaogopa?
Siogopi, lakini ni mtu ambaye nimekulia katika misingi ya kumwamini Mungu kwanza. Yeah. Ila naheshimu uwepo wa matambiko, wa mizimu, sina vitu vingine, lakini ni mtu ambaye misingi yangu nimekulia kumwamini Mungu. Yeah.
Kwa hiyo kwa Wanyakyusa tuelewe huko kwenu bwana, huko Mbeya huko mambo ya mizimu kweli kuiamini, ufanye inavyotaka unaweza ukafanikiwa kimaisha kweli ipo kama chifu anavyotembea.
Yeah, naamini kwenye jamii zote, sio Mbeya tu, kwenye jamii zote, hata ukienda kanda ya Ziwa, ukienda kanda ya kaskazini, hivyo vitu vipo.
Okay.
Yeah, na watu wana practice na wanafanya mpaka leo.
Sawa. Wasanii sasa hivi wengi, asilimia kubwa ambao walikuwepo chini ya management, record label, kila mtu anatoka na kitoka pale lazima aende kuichafua ile lebo ambayo alikuwepo before, kwamba bwana pale nilikuwa nanyonywa, bwana pale boss mimi alikuwa ananitaga chumbani, bwana pale sijui mimi nilikuwa sizingatiwi, msanii fulani alikuwa anazingatiwa sana, unajua zile.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe upcoming ndo unakuja sasa hivi, japokuwa una nguvu nzuri na una kipaji.
Yeah. Yeah.
Una matamanio ya kuwepo chini ya record label ambapo zamani wasanii wengi wadogo walikuwa wanatamani kila mmoja awepo WCB, awepo Konde Gang, awepo Kings Music. Hatimaye sasa hivi tunaona hao wasanii ambao wengi walikuwepo wakitoka lazima wawe tofauti na management, which watu wanaona kama kwenye management kule hakuna usawa fulani. Bado wewe pia unatamani kuingia kwenye management ili uweze kuwa mkubwa kiusanii?
Yeah, of course hicho kitu kipo na sidhani kama kuna msanii yote ambaye atakuwa underground ambaye atamani kufanya kuwa chini ya recording label.
Lebo gani wewe unatamani kuwepo? WCB, Kings, Konde Gang?
Mpaka sasa hivi niko kwenye label, siwezi nikazungumza kwenye label zingine hizo hapo. Naheshimu label ambayo nipo, naheshimu kile ambacho anakifanya kwa PM Gang.
Aha. Okay. Inaitwaje lebo yako? PM Gang.
Yeah.
Bwana, siku hizi gang zimekuwa nyingi.
Nyingi sana.
Lakini ulishawahi kutamani kabla kufanya kazi na PM kuwepo labda hizi lebo zingine kubwa ambazo tunazijua?
Yeah, of course nimewahi kutamani mara nyingi sana
Na ushawahi kufuatilia labda ile mtu anakuambia nilishawahi kushinda sana pale Konde Gang getini pale. Kwako vipi ilikuwaje?
kweli ishawahi kutokea kwa sababu hata wanangu wengi ambao nilikuwa niko nao kwenye hustle, wengi washawahi kupitia hizo nini, lakini mimi sio mtu ambaye nilikuwa naenda kujiexpose kwamba labda niende nikashinde getini sijui nikafanye nini. No.
Lebo gani ambayo ushawahi kukaribia labda kutamani kuwepo karibu nao?
Lebo nyingi sana, lebo nyingi sana, lebo nyingi.
Kama
Nilikuwa nimependa the way project ya Konde Gang for the first time inaanza.
yeah.
Nilikuwa napenda hata aina ya muziki, aina ya vitu ambavyo nilikuwa naifanya, nilikuwa navitamani. Of course nilikuwa na wish kwamba labda siku moja niwe pale. Yeah.
Sawa, ni msanii gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi kwa sasa hivi?
Mimi niwe mkweli, msanii yote ambaye anafanya vizuri, ambaye kwa wakati huo labda tunaweza tuka meet demands, of course naweza nikafanya naye kazi. Of course kwa Bongo sasa hivi kuna wasichana wengi ambao wanafanya kazi vizuri sana.
Hata wawili tu nitajie.
Kuna Fina anafanya vizuri kazi.
Unatamani kufanya naye kazi.
Yeah, kuna Nandy pia anafanya vizuri kazi. Kwa na wish kufanya naye kazi, kipatikana gepu na muda of course unaweza kufanya jambo.
Wa kiume hapa?
Wakiume wako wengi sana, wako wengi sana.
Tuondoke tu hata wawili, huenda wanakuangalia.
Ni kama nilivyokuambia kwamba anayefanya vizuri na wakati utakapoamua of course unaweza kufanya jambo, lakini kwa sasa hivi nilipo sasa hivi na wish kufanya kazi na wasanii wengi sana, lakini mfano wake labda naweza nikamwambia mtu kama Vanilla, ni watu ambao wanafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah, Mbeya Boy pia, Rayvanny ni watu ambao yeah, wish kufanya nao kazi.
Rayvanny, okay. Unazungumziaje mafanikio ya msanii Rayvanny kwenye kupitia muziki wake yani?
Of course Rayvanny of course ni mtu ambaye amekuwa mkubwa sana. Amekuwa mkubwa sana na lazima kwanza tu respect kile kitu ambacho amekifanya kwa nchi na pia kwa sehemu ambayo sisi tunatoka.
Ndio.
Na ndio maana ukienda hata Mbeya ni baadhi ya watu ambao sisi tushawapa crown tayari kwamba ni wale ni making tayari.
Okay, yeah.
Kwa hiyo tuna respect kile kitu ambacho anakifanya, na mimi personally na respect sana kwenye kile kitu ambacho anakifanya kwa sababu amekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa kwamba hata ukitoka chini ukipambana ukiwa na nidhamu unaweza kufika sehemu ambayo ni ya juu sana na kufanya vitu ambavyo ni vikubwa.
Okay, sawa. Upo kwenye mahusiano?
No, sipo kwenye mahusiano.
Ah, upo kwenye mahusiano mzee wangu?
Yeah, baba.
Shida nini? Pesa?
Shida sio pesa, lakini nadhani ni maamuzi tu, ni maamuzi tu.
Ah, ulishawahi kuwa kwenye mahusiano.
Yeah.
Maex wapo.
Yeah.
Sawa. Ikitokea unajua ni msanii.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi bwana unajua wasanii wa kike hawa wakubwa wanapenda sana upcoming.
Yeah.
Ikitokea mara pap umepata bahati ya kudate na msanii mkubwa maarufu, ungetamani kudate na msanii gani ambaye hata ukimwangalia unaona da, mimi huyu hata ikitokea nafasi ya kumuoa mimi namuoa. Usitaki kuniambia hayupo. Huo ni uongo.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Kwa sasa hivi of course niwe mkweli, yani niwe mkweli, hamna mtu ambaye labda naweza nikasema labda natamani sana kudate naye.
Wanakuangalia pale, huwezi jua kakaangu.
Lakini mipango ya Mungu ikitokea ambaye labda imetokea labda umepata mtu fulani ambaye labda mnaweza mkafanya kitu, uweze kuzuia mpango wa Mungu, mnaweza mkafanya hivyo vitu.
Sawa, katika hao wasichana wote Tanzania watu walionao hao masuperstar, hakuna hata mmoja ambaye unaonaga huyu wife material wangu kabisa.
Hivi ni watu wa watu.
Kwani wewe upo kwenye mahusiano unakosanisha vipi?
Watu wa watu.
Unajua hiyo ni crush. Unajua unaweza ukamcrush mtu ukampenda the way alivyo, lakini usiwe naye.
Yeah.
Unajua sometimes mimi nakutana na msichana labda na naweza nikawa nimempenda hata Gigy Money au Zailisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia tu unajua mimi nakukubali sana, sema naheshimu mahusiano ulikopo nayo nini na vitu kama hivyo, lakini ni mtu ambaye nakuelewaga kihisia. Hiyo kawaida ipo. Wewe usini poa kama hutaki kusema haya.
Kama nilivyokuambia, no, kwa sasa hivi hapana.
Lakini yupo. Hakuna hata mmoja Tanzania nzima.
Kwa sasa hivi hapana. Yeah.
Hata mastaa mbele.
No, kwa sasa hivi yani nikiangalia focus yangu na vitu ambavyo nitakiwa nivifanye kwa muda ambao nipo sasa hivi, of course sioni room ya mimi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa hivi. Yeah.
Kwa hata msichana akikufuata, unajua Gigy Money anaga habari, akikuelewa na ana slide to DM pale kaka, hebu inamaanisha unaweza kumpiga stop card kwanza.
Yeah. No, ndio maana nimekuambia kwamba wakati wa Mungu ukifika, Mungu akiamua yeye hivyo, of course inaweza kawa hivyo.
Bwana Samba Melody, mimi nafurahi sana kuwepo na wewe hapa.
Yeah.
Ngoma, mtu akitaka sasa kukufuatilia kazi zako na nini hasa unatamani watu wajue kuhusiana na wewe hapa kabla tujamaliza interview yetu.
Of course, kwa mtu ambaye anataka kunifuatilia, of course nyimbo zangu ziko kwenye digital store zote, social platform na digital platform kote unapata.
Yeah.
Ukiandika Samba Melody, of course unakutana na mizigo mikubwa, lakini surprise kubwa nadhani inakuja tarehe 22 kwa sababu tutakuwa na uzinduzi wa EP ambayo inaitwa Msafu EP ambayo itatoka tarehe 22.
Okay.
Tutafanya listening party katika kiwanja cha Small Planet pale Tabata. Of course kwa mtu ambaye atapata time, of course anaweza akaja pale. Lakini kama utapata time pia unaweza ukatembelea kwenye hizo digital store, mwisho wa siku ukapakua mizigo ambayo ipo hiyo.
Okay. Kwa hiyo wewe unaishigi sana Mbeya au Dar sana?
Mimi Mbeya sana, lakini for now nadhani Dar es Salaam itakuwa sana.
Kwa sasa hivi una muda gani tangia umefika Dar?
Mpaka nifike Dar es Salaam nadhani sasa hivi na miezi 5.
Kwa haraka haraka umewaona wanawake wa Dar wana tabia gani? Yaani kwa ukiambiwa umdefine unaweza kusema sifa zao ni hivi na hivi na hivi na hivi. Tabia zao ni hizi hizi na hizi na hizi. Mdada wa Dar, tukiachana na Mbeya kule tulipotoka.
Kuna tofauti mkubwa sana, kuna tofauti mkubwa sana kati ya watu ambao kati ya wanawake ambao mimi nime experience nikiwa Dar na wanawake ambao nime experience nikiwa Mbeya.
Nipe utofauti hapa.
Yeah, tofauti naweza nikakupa tofauti ndogo ndogo sana. Tofauti ya kwanza, mwanamke ambaye yuko Mbeya na mwanamke ambaye yuko Dar, of course kuna tofauti hususan kwenye upigaji kazi. Kwa sababu sisi Mbeya unapoamka asubuhi, of course hata ukiwa mwanamke ni kazi kazi. Lakini ukija Dar es Salaam huku kidogo ni vitu viwili tofauti sana.
Mwanamke wa Dar yeye akiamka asubuhi.
Sijajua, lakini so mtu ambaye mtu anginja nginja. Hiyo ni watu ambao hata mazingira pia yanaamua, kwa sababu huwezi kusema eti Dar es Salaam amke uende shambani, utaenda kwenye shamba lipi? Kwa hiyo nadhani hata mazingira pia nayo yanaamua. Kwa hiyo tofauti ni huo, wanawake wa Mbeya wengi ni wachapakazi sana, lakini huku nilipokuja of course sijaiona hiyo traits kwa wanawake wa Dar es Salaam.
Kama wazembe wazembe hivi wanapenda maisha maisha.
Sio wazembe, nadhani mazingira yatakuwa yanaamua hivyo kwamba wewe hivi.
Wanawake wa Dar au wa Mbeya, wapi wanapenda pesa?
Nadhani pesa kwa wanawake wote wanapenda, sio wa Mbeya, sio wa Dar es Salaam.
Hata wa Mbeya kule. Sasa wa Mbeya sio umesema wanafanya kazi wale.
Wanafanya kazi lakini pesa wanapenda.
Au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii hapa interview. Leo nilikuwa na Samba Melody ambaye ameweza kutupa ma melody yake. Hivi ngoma mtu akihitaji YouTube anaandika vipi anaweza kukupata?
Ni Samba Melody.
Samba Melody.
Melody, yeah.
Yeah.
Anapata mizigo ya kutosha pale.
Mizigo ya kutosha.
Yeah.
Instagram pia Samba Melody.
Pia ni Samba Melody. Kote, yeah.
Yeah, bwana, unaikumbuka yani sijui yani mpaka nikifikiria Samba Melody na mambo ya Jay Melody yanakuja kibao. Kuna ngoma ya Jay Melody inaitwa Samba Loketo. Especially alafu ndugu yako anaitwa Samba Melody. Yaani kuna vitu fulani hivi, by the way, all good. Mimi naitwa Twitch bwana. Kesho tena tukutane hapa hapa ndani ya Spotlight kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Na nikwambie tu kama unawasha runinga yako usijali, kesho saa 5 asubuhi ndo marudio ya kipindi hiki hapa. Mimi naitwa Twitch, nimefurahi sana kuwepo na wewe siku hii hapa leo Jumatatu. Nikwambie ndo kwanza tumeanza wiki mpaka Ijumaa tunabidi tuwepo hapa hapa bwana. Bwana, shout out kwa timu nzima ambayo tumeweza kufanyisha kipindi hiki hapa kiweze kukamilika. Pia ST Bongo ndo mchongo, hauhitaji kwenda sehemu yoyote. Mimi na wewe tukutane tena kesho. Bye bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.